Sasa tuungane na Violet Auma aliye Kakamega kwa mengi zaidi kuhusu kuombolezwa kwa Askofu Philip Sulumeti. Violet Auma, usukani kwako.
Asante sana mwenzangu Onsare. Niko katika shule ya Bishop Sulumeti Girls hapa mjini Kakamega. Ni mojawapo ya shule ambazo alizoanzisha Bishop Sulumeti ama Bishop askofu mstaafu Sulumeti hapa mjini Kakamega. Vilevile alianzisha shule, hospitali na sehemu mbalimbali tu ambapo tu wakazi wananufaika kuhusiana na masuala ya afya. Bishop askofu mstaafu Sulumeti kama ulivyosema amefariki akiwa na miaka 86, na hii ikiwa ni mojawapo tu ya shule ambazo zilizoanzishwa. Tumeweza kufika hapa kwa sasa hivi, hatukuweza kuingia ndani kwa sababu mtihani unaendelea, na hatukutaka kukiuka sheria za Wizara ya Elimu, lakini kama ulivyosema tu alikuwa askofu wa Katoliki hapa mjini Kakamega. Alikuwa askofu wa kwanza na aliweza kuhudumu kwa kipindi zaidi ya miongo minne hapa. Na niko na mkazi tu hapa, acha tuweze kuzungumza naye, anamkumbuka vipi Askofu Sulumeti? Naomba usonge kidogo kakangu, tuanze kwa majina. Wewe unamkumbukaje askofu mstaafu Sulumeti?
Kwanza kabisa ningependa kupeana rambirambi zangu kwa mtangulizi wetu, askofu wetu wa jimbo la Kakamega, Philip Sulumeti, ambaye tumepata kwa mshtuko mkubwa kwamba aliweza kutuacha jana Jumapili mwendo wa saa 5 ya usiku, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake pale pema peponi. Philip Sulumeti mimi binafsi namjua, mimi ni Mkatoliki, ametuhudumia vizuri kiroho, ametusaidia kuleta maendeleo ya afya katika jimbo letu la Kakamega, ametusaidia kuleta maeneo ya afya kama St. Elizabeth Mukumu, tuko na St. Peter's Mumias, St. Mary's na shule hizo kama hii ya Bishop Sulumeti, kuna nyingine Lugari, kuna nyingine kule Mkomari. Kwa hivyo mtu tunamkumbuka, hakuwa tu baba wa kiroho, pia ni ule alijali ustawi wa jamii kwa ujumla katika jimbo letu la Kakamega. Na vile vile anakumbukwa kupigania sana sana haki za watoto wasichana, ndiposa akaleta shule kama hii ya St. Philip Sulumeti Girls. Yeah.
Sawa sawa, asante sana. Ni mmoja tu wa wakazi hapa kaunti ya Kakamega, vile vile muumini wa kanisa la Katoliki akimkumbuka askofu mstaafu Sulumeti kwa yale yote ambayo aliweza kufanya katika kuangazia masuala ya elimu, ambapo aliweza tu kuanzisha shule kadhaa. Kando na hii Bishop Sulumeti Girls, alianzisha St. Peter, St. Mary's, Mukumu Girls na shule zingine tu hapa kaunti ya Kakamega na magharibi kwa ujumla, na vile vile pia alianzisha hospitali. Ukiangalia kuna St. Elizabeth Mukumu hospitali na vile vile kuna St. Mary's Hospital ambazo aliweza kuanzisha, na hivyo basi tu wengi wanamkumbuka kwa mambo mengi ambayo aliweza kuchangia katika jamii hii ya kaunti ya Kakamega. Ikumbuke kwamba yeye ndiye alikuwa askofu wa kwanza kabisa hapa tangu jimbo hili ama dayosisi hii ya Kakamega kuanzishwa hapa. Na vile vile kile kikubwa ambacho hatuwezi sahau kama Wakenya ni kwamba alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa mstari wa mbele katika kuanzisha katiba yetu ya mwaka 2010 ambayo Wakenya wanasherehekea kwa sasa, wakati huu akihudumu katika baraza la wa maaskofu wa kanisa la Katoliki, ukipenda KCCB, ambapo yeye alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba haki za Wakenya na vile vile haki za watu tofauti tofauti katika jamii basi zinaweza kuzingatiwa katika katiba hiyo na kuhakikisha usawa vile vile. Na hivyo basi tutaweza kumkumbuka kwa mambo mengi, lakini katika habari zetu zijazo basi tutaweza tu kufuatilia baadaye kidogo, tutazungumza na wale maaskofu na vile vile viongozi wa kanisa la Katoliki ambapo aliweza kuhudumu na vile vile hospitali ambako aliweza kuanzisha na jamii kwa ujumla kuweza kuzungumza nao yale yote ambao waliweza kupata na vile vile kumbukumbu ambazo wako nazo kuhusu askofu mstaafu Bishop Philip Sulumeti. Narudisha kwako Onsare.
Naam, shukran sana Violet Auma kwa kudadavua na vilevile kuzungumza na mmoja wa wakazi wa eneo hilo la Kakamega. Na kutoka papa hapa TV47 tunasema makiwa kwa wote ambao walimfahamu Askofu Philip Sulumeti. Tuangazie.